Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na unaifuatilia chaneli hii bora. Leo tukiwa na Dr. Sheikh Yusuf Diwan, mada maalum ni kwako wewe ndugu mtazamaji na mimi ambaye niko hapa. Kubwa zaidi ni kujua ni kipi kinachotakiwa kuendelea muda huu, na ama kwamba hapa sasa hivi tunakuja na mada adhimu kabisa, yani hili jambo ni kubwa kwa ukubwa wa aina yake, ni maalum kwa umaalumu wake, lakini vile vile linamfaa yule ambaye atakayekuwa pamoja nasi. Ni jambo gani hili? Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kunako miaka 4 iliyopita katika ardhi ya Kigoma limefanyika jambo hili, lakini vile vile katika ardhi ya Zanzibar limefanyika jambo kubwa sana. Ni jambo gani hili? Hili sio lingine lolote, bali ni dua ya ngamia. Dua ya ngamia imeweza kufanyika. Sasa hapa tukiwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kabla ya yote kwanza tumsalimie, baada ya kumsalimia tuweze kuingia ndani zaidi, tujue hii dua ya ngamia ina nini au nini maana ya dua ya ngamia, alafu baada ya hapo tutajua kadha wa kadha ambayo atakayekuwa ametuletea Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam, Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali doktor?
Wallahi hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tupo katika maandalizi bora kabisa ya dua ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Mashaallah,
Afya imetawala, mazuri yametawala, furaha, faraja, amani na kila mazuri, alhamdulillah.
mashaallah, Allahu akbar, mashaallah. Na wallahi ndugu mtazamaji, kama unavyoona sura zilivyojaa bashasha, sura zilivyojaa nuru, sura zilivyokuwa na furaha, hakika jambo hili ni jambo kubwa sana.
Tayib,
Sidhani kama nawe utakuwa ni mmojawapo wa kuweza kusema ngoja nisubiri kwanza lifanyike, au ngoja kwanza nifanye nini. Hapana, hebu lipupie jambo hili, utaona faida, utaona mafanikio. Kwa nini? Tunaingia ndani ili uweze kuona mambo makubwa kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, tumeona mnamo miaka 4 sasa imepita katika ardhi ya Kigoma tukiwa na Dr.
yalla yalla. Sahih
Sheikh Sabasi Al-Kubra, imeweza kufanyika dua kubwa kabisa, dua ya ngamia.
sahih. Sahih.
Lakini vile vile tukaona katika ardhi ya Zanzibar wapo watu walikuwa na shida, wapo watu walikuwa na maradhi, na watu walikuwa na mabala chungu mzima.
Naam.
Vile vile kulikuwa kuna watu na makesi kadha wa kadha ambayo walikuwa wameshashindikana. Lakini dua hii ya ngamia ilitengeneza wajihi uliokuwa bora kabisa kwa hurma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na utukufu wake Allah. Sahih.
Lakini katika dua tulipokuwa katika ardhi ya Zanzibar, na mimi nilikuwepo, na miongoni mwa watu nilipenda sana, kuna kitikio ambacho ilikuwa imeambatana na aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa ikisema afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khulikat.
Tayib. Yandhuruna ila al-ibili kaifa khuliqat.
Sasa mimi nataka kwanza nifahamu nini maana ya dua ya ngamia. Hapo swali kwako Dr. Sheikh Yusuf Diwan.
Tayib, tayib, tayib.
Naam.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd.
Naam.
Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam.
Jalla Jalal sallallahu alayhi wasallam. Tayib.
Ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Ahmad umeuliza swali, nini dua ya ngamia?
Naam doktor.
Kwa maana unataka taarifu dua ibili, kwa maana unataka taarifu ya dua ya ngamia.
Naam. Allahu akbar. Naam. Naam.
Na siku zote mtu mwenye maarifa huanza na taarifu ya jambo kwanza.
Tayib.
Sahihi. Maana ya kuita dua ya ngamia, maana yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala ni dua ambayo inayofanywa, dua ambayo inaenda sambamba na aya ambazo aya hizo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala amemtaja ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika ngamia mwenyewe akawa yupo, akachinjwa kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, nyama yake ikagawanywa kwa wale ambao wameshiriki nasi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mustalahu huo ndio maana ikaitwa dua ya ngamia, bikauni ljamali fihi, kwa uwepo wa ngamia Katika maeneo ya dua, ndiyo maana ikaitwa hii ni dua ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kama jinsi ambavyo tunavyoona kwa Bwana Mtume Muhammadin, yani mwaka aliozaliwa kwa mujibu wa watu wa ilmu tarikh, kwa maana ilmu ya historia, wakauita ule mwaka aliozaliwa Bwana Mtume Amul Fil, mwaka wa tembo, kwa sababu Abraha alikwenda pale katika mji wa Makka akiwa na tembo mkubwa kabisa kwa lengo la kutaka kuivunja nini?
Ngamia. Ngamia. Mashaallah. Sallallahu alayhi wasallam. Al-Kaaba.
Al-Kaaba. Lakini Allah akafanya yake aliyoyafanya, kwa kuwa ndani ya msafara kulikuwa na tembo, kwa hiyo kapewa lakabu, yani mwaka ule kwa kuitwa Amal Fil, kwa maana ni mwaka wa tembo, sio kwa maana ndo tembo ndo mwenye mwaka wake.
Allahu akbar. Tembo. Hapa.
Hiyo ni kinaya biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tunaposema dua ya ngamia ni kinaya, kwa sababu ndani yake yupo ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Wa ta'ala. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani.
Yalla.
Sasa hapa mimi pamoja na ndugu mtazamaji na yule anayefuatilia chaneli hii yako bora, chaneli ya Dr. Sheikh Yusuf Diwani, tumepata maana halisi ya nini maana ya dua ya ngamia au taarifu ya dua ya ngamia, na alhamdulillah tumeweza kustafidi mambo bora kabisa, na kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, mimi pamoja nawe sasa tunakwenda kuona jambo hili, kumbe hata mimi nawe pia linatupendeza na linatufaa ili kwenda kunusuru mambo mengi sana kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na Dr. Sheikh Yusuf Diwani, tumeona kweli katika dua hii ya ngamia kuna mambo mengi sana yaliweza kufanyika, haswa katika ardhi ya Zanzibar.
Yalla yalla. Sahih. Sahih.
Tulikuwepo na tukashiriki pamoja, lakini kuna miongoni mwa watu tulikuwa nao pale, yupo mtu mmoja, wakati dua ile ilipokuwa ikisomwa, kwa kweli wajihi wake ulikuwa haufananishwi na kiumbe ambacho tuseme ni mtu alikuwa mwenye maradhi makubwa sana, alikuwa anasibiwa na maradhi mengi. Kwa kweli baada ya dua ile kuisha na baada ya hapo tulimuona alikuja kutoa mrejesho, na nilivyomuona mwanzoni na kipindi kile aliporejea, wallahi niliweza kushangaa.
Sahih.
Nikasema hivi ni kitu gani ambacho kimetengenezeka katika dua hii ya ngamia mpaka huyu mtu akaweza kunusurika kwa mashakili yale aliyokuwa nayo. Na alivyokuja akatueleza, Sheikh, kwa kweli mimi nashukuru, ni miaka kadhaa sasa nimehangaika na sijapata kuweza kunufaika wala kupona na maradhi haya, lakini mimi mwenyewe nimeshangaa mpaka kuja hapa nimekuja kutoa shukrani yangu kwenu kwa yale maradhi ambayo nilikuwa nayo.
Sahih. Sahih.
Sasa je, ni vitu gani ambavyo vinaambatana katika dua ile mpaka watu wakaweza kunufaika nayo na kuweza kunusurika kulingana na maradhi waliokuwa nayo?
Naam. Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, huyo ni mtu mmoja ambaye wewe ulimuona, lakini dua ya ngamia ambayo ilofanyika pale ardhi ya Zanzibar, lakini na ambayo ilofanyika katika ardhi ya Kigoma, kule Kigoma ikiwa imesimamiwa na Sheikh Sabas Bel Kubra, na Zanzibar nikiwa nipo mimi, na zote tukawa tumefanya siku moja.
Naam. Naam. Zanzibar. Naam. Naam. Allahu akbar. Moja. Allahu akbar.
Matokeo makubwa sana yaliyojitokeza biidhnillah subhanahu wa ta'ala, watu walikuwa na maradhi ambayo yanaitwa al-amradhu al-musta'siya, yani maradhi ambayo wamekwenda katika duru za kidaktari na duru za kidaktari zimefanya kila linalowezekana ili kuwanusuru, lakini ikawa imeshindikana. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, kupitia katika dua ya ngamia, wengi walipona, alhamdulillahi rabbil alamin. Na ndio maana natoa wito kumwambia ndugu yangu anayetutazama sasa, naye kama anamesibiwa na maradhi, yawe maradhi ya asihria, yawe ya kichawi, yawe al-amradu al-alat wal-fadha, yawe maradhi ya katika zama za science na teknolojia, kwa maana yawe maradhi ya kibaiolojia.
Naam.
Hii ni fursa nyingine ambayo inakuja kufanyika hapa katika jiji la Dar es Salaam biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Dar es Salaam. Naam.
Lakini kama hilo halitoshi, wapo watu ambao walipata mazuri mazuri sana. Kuna watu walikuwa wanatenda ya kutaka kusafiri, lakini safari zao zikawa nzito. Baada ya dua ya ngamia safari zilikuwa nyepesi, alhamdulillah, tunamshukuru Allah.
Lakini kadhalika kuna watu walikuwa wao wanasafa sana kutafuta kazi, kazi zikawa ngumu sana, lakini kulikuwa na watu wafanyabiashara wakubwa kabisa, lakini biashara zikawa zinalega zinayumba. Baada ya dua ile ya ngamia walikuja kuripoti kwamba mambo yao yanakwenda vizuri.
Vizuri.
Sisi huwa tuna maneno tunasema la haula wala quwata illa billahi al-ali al-azim.
Naam. Wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naam.
Lakini miongoni mwa mambo yaliyoshangaza zaidi, al-akh Sheikh Ahmad, ili wewe ulikuwa huna, wapo watu walisumbuka sana na suala zima la watoto, kwa maana vizazi, wamefunga ndoa, wameishi katika ndoa zao, wakishiriki katika tendo la ndoa vizuri kabisa, wakitaraji kupatikana kwa natija ya watoto, ikawa natija haijapatikana.
Naam, doktor. Naam.
Kwa tuliponyanyua mikono kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala kupitia katika dua hii ya ngamia, Mwenyezi Mungu aliwafungulia, basi neema ya watoto pia ilipatikana. Wengi wamepata watoto, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ndio maana hata hivi ambavyo wanasikia kwamba inafanyika tena katika jiji la Dar es Salaam, wapo watu washanipigia simu kutoka Zanzibar watasafiri kuja hapa, wapo watu washapiga simu kutoka Kigoma watasafiri kuja hapa Dar es Salaam, wapo watu washanipigia simu kutoka Mwanza watasafiri kutoka Mwanza kuja hapa Dar es Salaam, na wengine tayari wamefanya zile sadaka zao mapema kabisa, yani wamenitumia kwa njia ya simu yangu, zipo tayari sadaka zao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Mashaallah. La ilaha illa Allah. Mashaallah.
Hii inaonyesha namna walivyokuwa na hamu na hamasa ya dua hii na kutokana na matokeo mazuri ambayo imeyatoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Lakini hapa kuna mwongozo kidogo nataka niutoe.
Naam.
Mwongozo huo unakuja katika hali ifuatayo. Wale ambao watakaokuwa eneo la dua, kwa maana wakiwa hapa Dar es Salaam na tukashiriki nao katika dua hii ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya hapo kila mmoja atapatiwa kipande cha nyama itokanayo na ngamia huyo, na kipande kile kitaambatana na dawa maalum ambayo atakwenda kuchemshia kwacho, na ile dawa maalum kwa lengo la kuondosha madhara yaliyo katika miili yao biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Ngamia. Taala.
Lakini kuna wale wako mbali, mathalan kuna mtu yuko Marekani, kuna mtu yupo Uingereza, kuna mtu yuko Norway.
Naam.
Maana kuna mtu mmoja ndugu yetu katika ardhi ya Norway, yeye kasema kabisa na kafanya jambo, ametuma sadaka nzuri kabisa ili iweze kununua ngamia.
Ngamia. Allahu akbar.
Alhamdulillah. Pamoja na dada yangu mmoja yupo katika ardhi ya Oman, naye kasema kwa hili mimi siwezi kubaki nyuma, na mimi nafanya jambo ili ngamia aweze kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Hapo kidogo Sheikh Yusuf.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kumbe huyu ngamia namna inavyowezekana, kumbe hata mtu ambaye anaona kwamba mimi na uwezo wa kutoa sadaka fulani ili mradi tuweze kumpata mnyama huyo, naye pia anasihi kutuma.
Naam. Sahihi. Vizuri sana, vizuri sana biidhnillah.
Aha, mashaallah.
Sasa kuna wale ambao wako mbali. Wale ambao wako mbali, maana yake baada ya dua ile ya ngamia, tunachokifanya ni nini? Itachukuliwa mifupa ya ngamia, alafu mifupa ile itachomwa vizuri, ipatikane ramad, kwa maana jivu litokanalo na mifupa ile ya ngamia. Alafu kuna dawa maalum inachanganywa. Baada ya kuchanganywa, wao sasa katika nchi zao au katika maeneo yao mahala walipo, wanachokifanya ni kugharamia uwezekanaji wa kuweza kusafirisha ile dawa katika utaratibu.
Sawa sawa.
Ikishawafika kisha wanapewa maelekezo ya namna ya kufanya. Unajua kwa nini al-akhi Sheikh Ahmad yanafanyika haya? Ni kwa sababu ifuatayo.
Naam. Naam.
Mmoja, kwa wale ambao watakaofanikiwa kupata nyama ya ngamia, tunasema lahmul ibil au jamal, nyama ya ngamia fawaidun ghairu ma'rufan, ina faida nyingi sana ambazo bila shaka hata faida zingine bado watu wanazidi kuendelea kufanya tafiti biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mmoja anaitwa Mzee Lila, yeye amesema akaniambia kwamba mifupa ya ngamia ikichomwa vizuri ina uwezo wa kunyonya sumu ya nyoka mahala ambapo mtu amegongwa na nyoka.
Naam. Allahu akbar. Amekogongwa. Naam.
Hii ni mimma iqtadatuhu tajriba, ni katika mambo ambayo yamefanyiwa majaribio na yakaleta natija biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sawa sawa. Wa taala. Naam.
Ulama na wataalamu wanasema innal haditha ashaia daiman, mazungumzo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana nyakati zote, Ma yakunu an ahmiyati luhumi lhamrai lbaqriya wa luhumi laghnam biduni dhikri luhumi libili. Wanasema ya kwamba mara kadhaa kumekuwa kukielezewa nyama nyekundu, basi watu wanaizungumzia nyama ya ng'ombe, lakini waluhumi laghnami, na nyama za mbuzi pamoja na kondoo, biduni dhikri luhumi libili, lakini bila ya kutaja nyama ya ngamia katika hali ya aina moja au nyingine.
Ngamia.
Lakini wamalaha min fawaidi taudu ala sihati linsani binnafi, lakini na wala wamekuwa watu wengi hawaendidika ndani katika kuielezea vyema nyama ya ngamia kwa yale yaliyo ndani yake kutokana na manfaa ya kiafya yanayoweza kuchuma, yani kuuchumia mwili wa mwanadamu uliopoteza afya yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Afya yake wa taala. Naam.
Unaona sasa, kwa hiyo mtu anapata fursa ya dua ya ngamia na anapata fursa ya kupata kipande cha nyama ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na dawa maalum itakayochanganywa na kipande cha nyama ya ngamia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ala sihati linsani binnafi, katika kutengeneza afya ya mwanadamu na manfaa katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Ngamia. Ngamia. Mwanadamu. Naam.
Lakini kadhalika yutabaru almuhtawa alprotein min luhumi aljamal aliyan tusabbibu ghina hadha alprotein bilahmad alamini. Wataalamu wakasema imefahamika na kutambulika katika nyama ya ngamia ina kiwango cha protini min luhumi aljamal aliyan, ina kiwango cha protini, tena protini ambayo ilikuwa nzuri, yusabibu ghina hadha alprotein bil ahmad alamini. Protini hizi zinasababisha uwepo wa utajiri wa amino acid biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Naam.
Ukizungumzia amino acid tunazungumza aina ya asidi zile 20. Asidi hizi 20 ni miongoni mwa asidi ahmia, yani zenye umuhimu wa hali ya juu katika mwili wa mwanadamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili majambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake.
Mwanadamu. Hali ya aina yake.
Hivyo ni mshauri ndugu yangu anayetufuatilia hivi sasa, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wasiliana nasi kupitia namba hizo ambazo unaziona, bila shaka na upewe utaratibu, ili ukishautekeleza utaratibu huo nawe uwe katika orodha haraka. Na dua hii tunaanza ndani ya mwezi huu wa Ramadhani, tutakwenda nayo mpaka baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa taala. Allahu akbar.
Hivyo fanya haraka biidhnillah, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali iliyokuwa bora kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hii haijawahi kutokea biidhnillah, kwa sababu hii dua ni dua ambayo pia inahudhuriwa na watu zaidi ya 1000.
Kabisa. Allahu akbar.
Yani inahudhuriwa na watu zaidi ya 1000.
1000
Wote watakuwa pale kuomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na akufanyie wewe ambaye umeshiriki katika hili na kuwa wewe ni sababu ya kupatikana kwa mnyama huyu, kwa maana ngamia, biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mnyama
Je, katika orodha ya watu 1000 na zaidi, unafikiri hakuna kipenzi cha Allah kati yao? Bila shaka watakuwa vipenzi vya Allah ndani ya orodha hiyo.
wapo.
Na wale vipenzi vya Allah wakisema, ya Rabbi tuna shida sisi, ya Rabbi waja wako wana matatizo, basi Allah hujibu na kutekelezea tunayoyatamani na kuyataraji biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dua ya ngamia hii ni fursa maalum, bahati maalum. Ikimbilie bahati hiyo ili uandike na wewe katika dayari yako, alhamdulillah, yangu yamekuwa biidhnillahi alkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwani. Mimi pamoja na ndugu mtazamaji, sasa tumeshakaa mkao wa kula, maana kubwa yani, na mimi nitakuwa ni miongoni mwa watu ambao tutakaoshiriki katika dua hiyo ya ngamia. Je, wewe ndugu mtazamaji, je, utakuwa nyuma nyuma kweli? Hapana, mimi na wewe sasa unatarajia muda huu uanze kuipiga simu ya Dr. Sheikh Yusuf Diwani ili uweze kupata utaratibu kamili wa dua hii ya ngamia. Unafanya nini ili uweze kushiriki katika dua hii ya ngamia? Insha Allah mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwani kwa namba hizo unazoziona katika skrini yako hapo. Narudia tena, mtafute Dr. Sheikh Yusuf Ad-Diwan Al-Ghazali hafidhahullah katika namba unazoziona katika skrini yako.
Hapo mbele, halafu pia mpigie moja kwa moja na umweleze ni mambo kadha wa kadha, labda una ndugu yako anayeumwa, labda una ndugu yako ana kesi kadha wa kadha, labda kuna ndugu yako amefungwa, lakini vile vile labda wewe umesumbuka katika masuala ya kazi, lakini vile vile umehangaika katika kila hali, lakini mafanikio yapati. Mama ambaye amehangaika na masuala ya uzazi kama alivyoeleza Dr. Sheikh Yusuf Diwani, jambo hili ni la kwako. Lakini kuna watu wengine wana maradhi kadha wa kadha, wanahitajia ni wapi ambapo tutakapomweleza Mwenyezi Mungu na mambo yetu yaweze kukidhiwa haja kwa uhuruma na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fursa ni ya kwako, mtafute Dr. Sheikh Yusuf Diwani kwa namba hizo unazoziona hapo chini kwenye skrini yako, na uweze kumpigia moja kwa moja upate utaratibu unaoendana na jambo lako husika. Mimi niseme kwamba hapa tunapoanza ndiyo mwanzo, mwisho ndo bado kabisa hatujaufikia. Na hapa tunaposema kwamba yani mwanzo unapoanza unaanza na bishara iliyokuwa bora kabisa, huku mwisho ndo kabisa utamu unakolea zaidi na zaidi na zaidi. Kwa kweli dua hii ya ngamia ni dua mujarabu sana. Mimi nafurahia wewe utakapokuwa tunashiriki pamoja nasi insha Allah. Nieleze tena kwa mara ya mwisho, Dr. Sheikh Yusuf Diwani katueleza kwa kina sana, na hapa kachambua kidogo tu, lakini kuna episode inayofuata itakayochambua zaidi na zaidi, huyu mnyama ngamia ana vitu gani vinavyotengenezwa mpaka mwanadamu anaondoshewa maradhi. Je, ile mifupa yake inafanya nini ili iweze kuondosha maradhi? Ina vitu gani na gani? Huyu doktori mkubwa anachambua mambo kwa kina zaidi. Inshallah usikose kufuatilia katika darasa linalokuja. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.